Karibuni sana wanafamilia wa Makala Simulizi. Hii ni sehemu nyingine ambayo ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu. Simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Pinka. Katika sehemu hii ya 7 kuna uwezekano pia ikawa ndiyo sehemu ya mwisho. Kwa hiyo nikukaribishe sana uweze kunipa sikio lako, tuweze kwenda pamoja mwanzo hadi mwisho. Lakini pia wakati unaendelea kutazama, usisahau kuacha comment zako hapo chini. Comment zako zina umuhimu sana, na tunakuhakikishia kwamba kila comment utakayoweka, basi Makala Simulizi itahakikisha kwamba ina reply hiyo comment yako. Lakini pia kwa mtu ambaye ni mgeni katika channel yetu hii, tunakukumbusha kwamba uweze kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii ili kusudi uwe mwanafamilia, usiwe mgeni. Kila unapotazama simulizi zetu basi usiwe mgeni. Bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo. Basi ukilibonyeza hilo itakufanya sasa wewe uwe ni mwanafamilia rasmi, na simulizi zetu tutakapoziweka hewani utakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Bwana, karibu katika sehemu hii ya 7 ili tuweze kwenda pamoja. Karibu sana. Kiukweli nisema kwamba mimi nilionyesha nidhamu mbaya sana katika familia yangu. Sikuiheshimu kabisa ndoa yangu, kwa sababu ni ndoa ambayo niliyoingia kwayo nikiwa sijajipanga kabisa kuishi katika ndoa. Laiti kama Tanok angelifahamu toka siku ya kwanza, asingekubali hata ile ndoa ifungwe. Asingekubali kabisa. Kwa sababu mwenzake mimi nilikuwa nimeingia kwenye ndoa nikiwa najua kabisa naingia ili nisimuaibishe tu kwamba nilimkimbia siku ya ndoa, lakini naingia ili niweze kutoka. Kwa hiyo kama angeligundua siku ya kwanza, wala asingeruhusu ile ndoa ifungwe. Bana, unajua kipenda roho. Niliendelea kuishi maisha ya kudeti mimi pamoja na Patrick, wakati nikiwa naendelea kumbania sana swala zima la unyumba mwanandoa wangu Tanok. Hali ile ilikuja kunipelekea kupata mambo ambayo ndio ambayo of course nilikuwa nayategemea, lakini sikujua pia kama yangeweza kunizalishia matatizo makubwa pia. Siku moja nakumbuka nilikuwa niko zangu, nimetoka zangu kazini, nimerudi zangu pale nimekaa. Kidogo nikaanza kujisikia kichefuchefu. Tanok akaniambia hilo tatizo gani? Nikamwambia bana najisikia kichefuchefu. Kichefuchefu. Basi mimi nikatoka pale nikaenda zangu bafuni kutapika. Kamaliza akarudi akaniambia, wewe usitake kuniambia kwamba una ujauzito. Nikamwambia mimi sijui kama nina ujauzito au vipi. Usitake kuniambia kwamba una ujauzito. Nikamwambia sasa hata kama nikiwa nao utakoma. Wewe si ndio ulikuwa unanibaka hapa mimi kila siku nikikwambia kwamba hali yangu hata sio nzuri unanibaka hivyo hivyo. Hebu ngoja kwanza. Tanok alitoka pale na moja kwa moja akaenda mpaka maabara. Alipofika pale akamwambia yule jamaa wa maabara, mimi nataka nije na mke wangu hapa, umpime haraka sana hapa, nataka nifahamu kama ana ujauzito au la. Yule jamaa akamwambia, bana sasa sikia, famasi yetu hii hapa, hii pembeni hapa ni famasi yetu, ni hii na hii hapa ni kitu kimoja pamoja na hii maabara. Wewe fika hapo, mwambie akupatie vipimo vya mimba, sio mpaka umtoe umlete huku. Hiyo pesa inakuwa imeingia ni ya kwetu hiyo hiyo. Basi Tanok akaenda akachukua vipimo, Akatoka navyo pale, akaja kupima ujauzito wangu. Si nikakutwa nao. Akaniambia, hebu niambie, hiyo mimba umeitoa wapi? Nikamwambia, Tanok, kila siku hapo umekuwa ukinibaka. Hata pale ninapokuambia kwamba niko katika hali zangu za hatari unanibaka. Unafikiri kwamba mimba kuingia itaacha kuingia? Akaniambia, wewe ni kwa sababu sikujua kama wewe una akili za aina hiyo. Yaani ndio maana huwa kwenye familia unakuta watoto wanazaliwa, mama analeta watoto ambao sio wa mume wake kabisa, na watu wananyamaza tu. Wanaume tunadanganywa na tunaendelea kuishi. Sasa angalia sasa hivi ulivyokamatika. Angalia jinsi ambavyo umekamatika sasa hivi. Nikamwambia, mimi nimekamatikaje? Nimekamatikaje? Kwa tabia zako za kishenzi za kunibaka hapa ndani unazozifanya. Nimekamatikaje? Akaniambia, ukiendelea kuongea sasa hivi nitakuzabua, nitakuua humu ndani. Unijui vizuri wewe. Unijui vizuri. Nikamwambia, wewe Tano, kwa nini unanipa vitisho na wakati wewe ndio ulikuwa unanibaka? Akaniambia, nisikilize nikwambie. Uliingia na mimi kwenye ndoa ukiwa hunifahamu. Nitajie mwanaume ambaye aliyekupa huo ujauzito. Nikacheka kwanza pale nikamwambia hivi, Tano, kwa nini unakuwa jeuri hivyo? Mwanaume gani mwingine ambaye ananibaka hapa nyumbani kama sio wewe? Akaniambia, wewe nafikiri hunijui vizuri. Hunijui. Laiti kama ungenifahamu usingeendelea kunidanganya. Naomba unitajie aliyekupa huo ujauzito. Nina uhakika sio mimi. Kidogo pale nikapelekewa kofi la usoni la nguvu hilo. Nikaona nyota nyota ise. Nikasema, huyu mtu kwa nini anajiamini hivi? Na kati yeye amefanya na mimi, lakini mbona anajiamini sana kwamba hii mimba sio yake? Nikamwambia, wewe unanipiga tu bure. Tano, unanipiga tu bure, kumbe ulinioa kwamba ili uweze kunitesa, bora mimi tuachane tu. Bora tuachane. Akaniambia, ha, kumbe ndio ulichokuwa unakitaka na ndio maana ukawa unatoka na wanaume wengine huko ili kusudi nikuache. Sasa mimi sikuachi ukiwa hai na kuacha ukiwa maiti. Pa, alinilambua kofi nyingine. Pa, akanilambua kofi nyingine. Baada hapo nikajikuta niko hoi nalia tu. Pale mashavu yanakuwa kama yamepigwa na mbao. Nikasema, Mungu wangu, malaya utanikoma, utaniua jamani. Akaenda akafungua kwenye begi lake moja hivi, akaja na makaratasi. Akaniambia, unaona? Nikamwambia, sasa ndo kitu gani hicho? Angalia vizuri, nitakupasua hicho kichwa chako. Angalia hapa. Nikaangalia angalia pale, nikamwambia mimi bana sielewi elewi, lakini naona tu vitu vingine hapa vimeandikwa andikwa. Sasa hivi vitu hapa. Soma huku, kama mwandiko wa daktari huuelewi, soma hapo palipoandikwa kwa mashine. Nikasoma pale. Sikuamini aise. Nilimwambia tu unanidanganya. Karatasi ile ilikuwa inaonyesha kwamba yeye matatizo ambayo aliyoyapata akiwa mdogo yalimuondolea uwezo wa yeye kupata mtoto. Na akanieleza pia kwa mdomo kwamba ameshafanya mbinu nyingi sana za hospitalini na za mitishamba mpaka kwenye maombi yameenda ili aweze kupata mtoto na hakupata, kwa sababu ana matatizo ambayo aliambiwa kabisa anayo. Aise, ilipofika pale nikaona hapa nimekamatika. Nikamwambia nimefanya nini? Nikamwambia hapa nimekamatika. Akasema ehe, una neno la kuongea tena? Nikamwambia mimi sijui bwana, labda sasa huwezi jua, labda ni miujiza imetokea, kama ulifanya maombi Mungu ameamua kukupa mtoto. Aise, alimpiga kofi la machoni.
Unajua ile kofi ambalo linaziba macho yote mawili. Pwa! Aise, nilidondoka pale pale chini. Nikasema hivi, kumbe Tanok pamoja na ustaarabu wote ule ndo alivyo hivi. Nililia, macho pale yamevimba, nikalia muda mrefu. Akaniambia nina uwezo wa kukuulia humu ndani wewe, kwa sababu ulikuwa unafanya ujinga wako ili kusudi tu niweze kukuacha. Sasa sikuachi tu, nimekwambia, na kuacha ukiwa maiti. Akanibana mdomo na pua, afu akaanza kunibana kwa nguvu pale, eti ananiambia lazima ufie humu ndani afu ndo nikuache. Nilijihangaikia pale, nikakuta sasa hapana, nikaanza kupiga kwanza. Wakati na papatika papatika, tukasikia geti linagongwa. Ile ndo ikawa pona pona yangu. Akaniacha, akaniambia wewe, mpaka nikuue na kuhakikishia wewe lazima nikuue wewe. Huwezi kunifanyia mambo ya ovyo. Kumbe unaninyima hapa ndani kwa sababu kuna watu unawapa huko. Mpaka umebeba ujauzito alafu ulikuwa na mpango wa kunidanganya kwamba ni mimi. Ningekuwa mimi sina tatizo, maana yake ningekubali, ningelea mtoto sio wangu. Dawa yako ni moja, kukuua tu. Akatoka pale akaenda nje. Akafika kule kwenye geti. Bahati nzuri mtu alikuwa tu anamuulizia kitu alafu sio mwingiaji, sio mkaaji. Akarudi ndani tena. Sasa unajua kwenye tukio baya kama lile la kutaka la kumuua mtu, inabidi labda ukiliwaza ulifanye hapo hapo. Ukiliwaza sana muda mrefu, tayari linaanza kukutilia mashaka, unaanza kulipa ratiba wakati mwingine. Ndio hapo sasa akaingia pale akaniambia, Nikamwambia nisikilize Tanok, naomba kwanza unisamee. Nisamee sana. Niambie hiyo mimba ni ya nani? Hilo ndo jambo. Nitajua nafanya nini baada ya wewe kuniambia. Nikamwambia nisikilize. Kuna jambo lilinitokea, nilishindwa kukwambia sababu halikuwa zuri. Kuna siku ile nilikwambia kwamba naenda kwenye party ya rafiki yangu. Siku ile tulikunywa, na kama unakumbuka sikurudi. Nilileweshwa, alafu kuna watu waliniingilia nikiwa sijui. Nilipozinduka nilijikuta nikiwa nimeingiliwa, alafu nilikuwa kwenye siku zangu za hatari. Kwa hivyo simjui baba wa huyo mtoto, kwa sababu wale wanaume hakuna ambaye niliyemfahamu, na naamini niliingiliwa na watu zaidi ya mmoja. Tulilifanya siri, na nilipotibiwa tu hospitalini nikaambiwa hapa niko salama. Mimi niliamua kurudi zangu nyumbani. Sasa siku ile ndio siku ambapo nimepata ujauzito, kwa sababu nilikuwa kwenye siku zangu za hatari. Nilishindwa kukwambia kwa sababu niliona kwanza utajisikia fedheha sana. Mpenzi wangu, mume wangu kipenzi, kama ungeligundua kwamba mke wako nimeingiliwa na wanaume zaidi ya mmoja, ungejisikia vibaya sana. Ndio maana nikaamua kwamba niweze kunyamaza. Lakini pia niliogopa kwamba utaninyima uhuru siku nyingine, utaninyima ruhusa nitakapotaka kwenda kwenye shughuli. Utakumbuka kitendo hicho nilichokifanyiwa. Ndio maana niliamua kunyamaza nisikwambie. Samahani sana, niko chini ya miguu yako. Tanok, naomba unisamehe. Pale sasa mimi nilipiga magoti nikawa nalia nikiwa nimeshika miguu yake. Akaniambia unasemaje wewe kwamba humjui baba mwenye mtoto? Nikamwambia ndio hivyo, hajulikani, kwa sababu waliniingilia na sijui kama hata wao wanajua kwamba walinipa ujauzito. Na hata kama ningewajua, sijui ni nani ambaye ndo angekuwa mwenye ujauzito.
Basi bwana Tano akaniambia, sasa wewe dawa yako ni moja tu. Kuanzia leo hautoki hapa ndani. Hautoki hapa ndani. Nishagundua kwamba wewe huwezi kujilinda. Utakuwa umumu kama sio ni kazi sio nini, hivyo vilaki vyao sio vilaki viwili na sio 70,000 wanavyokupa, na uwezo wa kuvikupa hata mimi kila mwezi, na hata zaidi ya hiyo. Ninao huo uwezo wa kukupa hiyo pesa. Kwa hivyo kazi yako mpaka sasa hivi huwezi kwenda tena, ukae humu ndani. Na nilitaka nikuue, lakini nimeamua kusamehe. Ngoja huyo mtoto akizaliwa atakuwa ni wa kwangu, kwa sababu mimi sina kizazi. Na kwa sababu baba wa mtoto hajulikani, basi itabidi ukae humu. Pale sasa niliona kama nimejipa mtihani mwingine. Niliona kweli hili moja nimelisolve la ujauzito, lakini sasa mbona nawekwa kwenye kifungo kingine tena eti kwamba mimi nisitoke pale ndani? Naachaje kutoka mle ndani? Na Patrick nitakutanaje na yeye? Sababu Patrick mimi ndo mwanaume wangu ninayemjua. Hii ndoa ya magumashi hapa na pale mimi si hesabu. Basi ndo hivyo bwana, mimi nikasema sio shida. Ngoja nikae pale nitajua namna cha kufanya. Nikawa naendelea mimi kuwasiliana na Patrick wangu. Nikamweleza hali halisi. Nikamwambia bwana, bibi wangu mimi sasa hivi nimefungiwa ndani, siruhusiwi hata kutoka. Akaniambia utatoka tu. Tukawa tunachat mambo mengi sana ya kimapenzi. Sasa mume wangu akawa anatoka anaenda kazini, yeye Tano anarudi kama wiki moja hivi. Lakini kila anapokuja pale anaona anakuwa busy na kuchati baada ya kumsalimia. Akaniambia, alafu wewe kuna kitu nakihisi wewe. Wewe nahisi baada ya kubakwa uliona kwamba mtu aliyekubaka amekubaka vizuri, ukaona kabisa wewe mtu wako, na naamini bado mnaendelea kuwa naye na mnaendelea kuwasiliana. Ngoja kwanza. Kwanza ngoja nichukue fimbo, alafu nikija hapo nitataka unitajie kila kitu. Kwanza andaa hiyo simu, nahitaji niangalie simu yako, nikague kila kitu huko ndani, na ole wako ufute message hata moja. Nakuja hapo. Basi akaingia eti anaenda kuchukua ile fimbo. We, nilichokifanya pale, nilitoa kwanza laini zangu haraka haraka, nikazitafuna pale pale, alafu simu ile ile nikaisukuma moja kwa moja haraka haraka kwenye maji tu. Kindoo cha maji kilikuwa pale, nikaiweka pale, alafu nikanyamaza kimya. Akaenda huko akachukua ile fimbo lake, eti alikuja kunichapa eti ili nifungue ile pale na nimtaje huyo mtu aliyenibaka, kwa sababu naonekana kwamba nachati naye. Nikasema wewe subiri. Simu hapo taarifa zote zinaisha. Akaja pale akakaa. Haya, nataka uniambie. Cha kwanza uniambie huyo mtu aliyekubaka una mawasiliano naye au huna? Nikamwambia sina. Huyo mtu unayechati naye kila siku kila siku ni nani? Nikamwambia mimi mbona huwa nikichati ukiniona na chati, kama si chati na mama basi na chati na dadangu ni Mena. Ndo watu ambao na chati. Mara chache sana kuniona nikichati na Fodi mdogo wangu au nikichati na Badi. Lakini mara nyingi mimi nachatigi na dadangu ni Mena. Akaniambia hapana, huwezi ukachati na shemeji ni Mena alafu ukawa una raha kiasi hicho. Haiwezekani. Na kuona tu mimi nakuchora huwezi jua. Yaani mimi hapa leo mpaka uniambie. Msikilizaji, muda wote huo tunaongea simu iko kwenye maji. Na kile kindoo nilikiweka chini kabisa hapo kwenye miguu yangu. Akaniambia kwanza leta simu yako. Leta hiyo simu. Umeficha wapi? Umeficha wapi simu? Nikamwambia afu wewe usio kama umechukua simu yangu ujue. Nikazuga pale kama sioni kusudi iendelee kukaa humo humo ndani ya maji.
Akaniambia sijaichukua. Ah, unataka uifiche alafu niambie mimi ndo nimeichukua? Unijui vizuri. Sasa leo nitakuchoma hata visu vya macho leo. Wewe unijui vizuri wewe. Akanyanyuka na ile fimbo, akanipelekea fimbo ya mabegani shwa. Sijakaa vizuri, akapeleka nyingine, nikawa naikinga, ikanipiga mkononi hadi ikachana. Alafu ligongo lilikuwa likubwa, akaniambia nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Nitakuvunja. Nilianza kupiga kelele pale. Sasa nikipiga kelele nyumba yenyewe pale, tuko ndani ya geti, sio geti. Eneo la nyumba ni kubwa. Kwa hiyo kuna uzio umezunguka pakubwa. Kwa hivyo hata ile kelele nikipiga mpaka itoke pale kwenye nyumba yetu, iende kwenye eneo la nyumba lile, imalize itoke kwenye fence, iende ifike kwa mwingine. I say, sio leo. Afu akaniambia makelele yako ndo sitaki. Nikasimama pale, nikamwambia mimi kweli sijui bwana umeficha wapi simu yangu. Tukawa tunatafuta pamoja. Kidogo kusogeza kile kindoo, akaiona iko ndani ya maji. Akasema wewe, simu si yuko ndani ya maji. Wewe ndio umeidumbukiza? Nikamwambia hapana, sio mimi. Sasa mimi nidumbukize simu yangu kweli kwenye maji? Haya, ulikuwa unanipiga bure hapo. Kumbe simu imedondoka kwenye maji, mimi sijui. Kindoo kilikuwa chini hapo. Kumbe nilinyanyuka ikadondoka. Basi ndo akawa anasema vile. Akaniambia wewe mwanamke, inaelekea wewe una mambo makubwa sana. Inaelekea una mambo mazito sana mpaka umeamua kwamba eti simu idumbukize kwenye maji ili nisijue. Wewe ni sawasawa na wale watu ambao wanaiba benki afu wanachoma. Wanaiba hela afu wanaichoma benki ili ionekane kwamba pesa ziliungua. Ndo yale yale. Mtu anaiba mizigo, anaiba vitu vyote kwenye meli afu anaizamisha meli. Ndo haya hapa. Yaani wewe akajaribu kuiangalia angalia ile simu. Sasa ilikuwa imekunywa maji, unajua imekunywa maji muda mrefu. Tunaongea iko kwenye maji. Nikasema hapa ushahidi kwio. Akajaribu kuwasha hiyo wake. Akajaribu akikunguta hivi maji yanatoka. Yaani kama sio yamewekwa kwenye kichupa, ishwa kule sehemu system charge ilipo. Nakwambia maji yanatoka kila sehemu kwenye simu. Nikasema hapa safi kabisa. Hakuna cha simu tena hapo. Akaniambia okay. Sawa, wewe unajifanya mjanja. Sasa utakaa humu humu ndani na hakuna mtu kuwasiliana naye. Wewe niliona tena hapa sasa kumbe kila kitu ninachokifanya naona kumbe kinaniathiri mimi zaidi. Mimi nikae ndani. Alafu zaidi tena naambiwa sasa ndo nakuwa simu sina. Kwa hiyo hata kuwasiliana na watu, kule kuwasiliana na watu inakuwa ngumu sasa. Sina uwezo wa kuwasiliana. Akaniambia humu humu. Basi nikakaa pale miezi zaidi ya miezi 4. Mimba yangu hapo inakuwa kubwa. Nikitoka kwenda kliniki, ananibeba mpaka kliniki, haniachi. Ananipima tu. Nikishamaliza kupimwa kliniki ananirudisha. Bwana wenyewe. Hivi unajua hiyo maisha hapo siwasiliani na Patrick, siwasiliani na mtu yeyote. Akitaka eti niwasiliane, nikimwambia nina shida na kuongea na dada Nimena au mama, anapiga simu yeye akiwepo, afu mimi naongea na wao. Kisa basi tu anaogopa kwamba eti nikitoka nitakutana na mtu mbakaji na nitaendelea kumpa. Siku moja dadangu tukiwa tunaongea naye kupitia simu ya Tano, akaniambia vipi? Nikamwambia safi. Bwana nasikia kazini siku hizi huendi. Nikamwambia mwenzako bwana, mimba hii inanisumbua sana. Sasa si ndo ungeenda hata kuomba ruhusa? Nikamwambia bwana dada, niacha tu. Sijafanikiwa hata kwenda. Wewe Pinka, unajua unazingua sana. Utapoteza kazi. Kupata kazi kwenyewe unavyojua ilivyo shida. Dada, sasa mimi nitaenda kama watanielewa nikishajifungua au siku yoyote mimba yangu ikianza kunipunguzia matatizo basi nitaenda. Watu wananilalamikia kweli. Kuna Mtu ananiambia kwamba eti hakupati hata kwenye simu hupatikani. Shida ni nini? Kaambia dada, mimi kichwa huwa kinaniuma sana. Nimejikuta nikiwa sitaki hata kuwa karibu na simu. Akaniambia basi sawa, takuja huko bana kukujulia hali mdogo wangu. Nikamwambia sawa dada, karibuni. Siku iliyofuata dadangu ni Mena akiwa na rafiki yake mmoja walikuja pale. Tuko ndani tunapiga story, mimi pamoja na Tanok, tukasikia geti linagongwa. Hapakuwa na mawasiliano tena kwa sababu tukishaongea jana ndo basi, kilichobaki ni kuja tu, mimi simu sina, tunawasilianaje? Na alikuwa hapendi mambo yake mengine yapitie moja kwa moja kwa Tanok. Basi bwana, geti linagongwa, Tanok akaniambia kaa hapa hapa, kaa humu humu ndani. Nikaangalia huyo mtu nani. Kwenda akakutana na Dani Neema, akasema shemeji. Shem vipi? Poa bwana, karibuni. Wakaingia ndani wakatembea mpaka wakafika pale sepleni mahali nilipokuwa. Akasema okay, karibuni bwana shemeji. Bwana tumekuja shem, lakini na wewe acha mambo yako bwana shemeji. Hivi kweli kabisa kweli, kwa nini umnunulii PINKA simu? Yaani wewe uwezo unao au ndo wivu ya kimapenzi jamani shemeji? Mnunulie bwana simu, yaani sisi tunapata shida kumpata kiasi hicho. Mama nani, kila mtu akinataka kumpata anashindwa. Nitanunua tu. Sema niliona simu haina umuhimu sana kwa sababu yuko hapa nyumbani na kila ninapomhitaji nakuja hapa. Kwa hiyo sijaona umuhimu wa simu sana sasa hivi. Hapana shem. Ina maana wewe ukiongea tu na wewe inatosha. Sisi ndugu zake wengine hatuna maana tena, sisi ndugu zake. Kwa hiyo ndio umeamua kweli kumtenganisha mdogo wetu na sisi au? Unaposema kwamba wewe ukimtaka unakuja na sisi wengine tukimtaka tunafanyaje? Shemeji bwana na wewe. Si ndo kama hivi mnakuja? Kuna mambo mengine ambayo hayahitaji mtu aje. Shemu, acha mambo yako. Mnunulie bana mdogo wangu simu. Mimi sikubali, mnunulie bana simu. Sawa bana shemu mkubwa, nimekuelewa si nini. Basi tukapiga piga story pale. Mwisho Tanuki akasema kwamba yeye kuna mahali anataka kwenda, lakini akawaambia dada yangu ni Mena na rafiki yake ni muda anataka kuondoka, kama wataondoka kabla hajaja wahakikishe kwamba mimi sivuki hata geti. Yaani hata getini nisifike kabisa. Waniage nikiwa niko ndani ya geti waondoke. Aliwaambia kwa msisitizo, akawaambia nimesema hivyo na naomba mnielewe. Basi bwana Tanoki akaondoka pale, nikawa nimebaki na dada pamoja na yule rafiki yake. Akaniambia bwana wewe, bora hata shemeji ameondoka. Nataka hebu nikuulize, hivi umewasiliana lini na Patrick? Nikamwambia Patrick sijawasiliana naye kwa sababu namba yake sina. Ilikuwa kwenye line na sasa ndo kama hivyo line zilipotea alafu simu iliharibika. Bwana Patrick alikuwa anakutafuta sana. Anaendelea kuniulizia sana kila siku kwamba kwa nini hupatikani. Alisema alivyonitajia Patrick. Aisee, nilisikia hadi kinani kikiwa kinacheza cheza aisee. Nilikisikia kabisa kinatekenya tekenya aisee, nikajua kabisa hapa hili jina kweli ni kama nimechanjiwa hivi. Akasema basi bwana, fanya utaratibu upate simu muweze kuongea.
Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Akatoka huko, muda ulipofika akaondoka zake, wakaondoka wao pale nyumbani. Tano jioni akarudi pale, tukaendeleza tu stori zetu mwanzo mwisho. Kumbe bwana dada Nimena alipoondoka pale ameenda kumueleza Patrick kuhusiana na maisha yangu. Akamweleza Patrick kwamba mimi nimesimamishwa kazi na mume wangu, lakini pia kwa sababu niliongea na dada kila kitu, akaambia kwamba yule bwana anateswa, anaambiwa sasa hivi hakuna kutoka ndani, haruhusiwi kutumia hata simu. Patrick akasema nini? Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo bwana, rafiki yako sasa hivi ni kama hivyo. Kwa hiyo shemu, tunafanyaje sasa tuweze kumbembeleza? Dadangu akawa anauliza pale eti ili waweze kumbembeleza Tanok aweze kuruhusu mimi niweze kutumia simu. Patrick akasema ngoja nikwambie kitu shemu. Mazingira kama yale ukifika kwa kubembeleza huwezi kufanikiwa kitu. Pale ni kutumia force tu. Yaani ili kusudi PINKA awe salama, pale ni kutumia force. Hilo ndo jambo la msingi. Wewe subiri nitakuonyesha cha kufanya. Tukakubaliana pale sawa sawa. Siku hapo bwana zilikuwa zimeenda, naendelea kuwaza tu nitaongea lini na Patrick nitaongea naye lini jamani. Mimi hapo ndani kwa ndani mwendo wa kugombezwa. Si mpaka miezi 7 ikafika. Mimba yangu hapo ishakuwa kubwa. Patrick akaenda kwanza kule kazini kwangu nilipokuwa nafanya. Yeye kwanza siku ile tu alipoambiwa na dada yake akaenda. Akaongea kuhusu matatizo yangu. Sijui aliongea uongo gani mwingine. Akasema anaomba nafasi yangu mimi asipewe mtu mwingine kwa sababu nitarudi. Akasema sawa. Akaambiwa sawa. Basi siku moja tulikuwa tuko mimi pamoja na Tano tuko ndani. Tulikuwa of course nje ya varanda tu pale. Kuliwekwa mikeka pale. Tuka sasa tumekaa pale nje. Na mimba yangu kubwa pale. Geti hilo hapo linagongwa. Wakwenda kufungua nani? Hapo bwana ni Tano, mimi siruhusiwi. Nikatembea mpaka pale, akatembea mpaka pale yeye akafungua. Nani? Bwana wewe. Msikilizaji, unajua alikuwa ni Patrick ndo alikuwa amekuja pale. Alikuja Patrick na kijana mwingine mmoja. Oya vipi? Poa, safi, safi. Mnataka nini? Hapa hivi hapa bwana, sisi tunamtaka mtu mmoja tu. Nani? Mimi ndo mwenye familia hii. Niambie unamtaka nani? Hapa bwana, sisi tunataka tumuone PINKA. Nyinyi ni akina nani? Twende bwana, si utatujulia na ndani huko mpaka tuongelee hapa bwana. Nani yeye Tano alikuwa bado hamfahamu. Hajamfahamu kabisa. Yeye Tano alikuwa hamfahamu. Japo alikuwa anajua mambo mengi kuhusiana na yeye. Wakatoka kule wakaja kaingia mpaka ndani, mpaka fika mpaka pale kwenye varanda tulipokuwa tumekaa. Oya, vipi? Safi. Wakaanza kumuuliza maswali pale. Wewe ndo mume wake na huyu? Ambia yeye. Okay. Basi sawa. Bana, huyu bwana ni mke wangu. Unasemaje? Huyu ni mke wangu. Huyu mke wangu. Mimi ndo baba wa mtoto wake. Unaposikia Selta, basi baba yake ndo mimi. Kwa hiyo sasa unataka nini hapa ndani? Ha? Nataka nini? Si nimefuata mke wangu? Na sasa hivi ana mtoto mwingine tumboni, mtoto wangu pia vile vile. Alipoongea vile, jambo lile lilionyesha kumkasirisha sana Lilimkasirisha sana sana Tanok. Tanok alirusha ngumi pale pale iliyoenda ikatwama katika uso wa Patrick. Patrick akaenda chali. I say vurugu zilianza pale. Huku na kule mimi najaribu kugombelezea. Wakaanza sasa kupigana. Oh, wewe bwana, ukae utulie kabisa. Ukae utulie. Ukae utulie, huwezi kupenda wake za watu. Huku na kule. Ngumi ngumi bwana. Sasa yule kijana ambaye alikuwa amekuja na Patrick akiona kwamba Patrick anazidiwa, anamshika Tanok. Tanok anakaa katika saiti ya kupigwa. Basi bwana wakashinda. Baada ya hapo Patrick akanichukua pale akiwa na kijana wake, akaniambia beba kila kitu kilicho chako. Beba kila kinachofaa, sababu muda huo Tanok alikuwa amezirai yuko chini tu. Beba kila kilicho chako kinachofaa kubeba haraka haraka, lakini sianze kuhangaika kubeba mizigo mengi. Nikamwambia sawa. Nikachukua vitu vyangu kidogo pale, tukatoka nao mpaka pale getini. Huyo tukaingia ndani ya gari lake Patrick, tukaondoka pale. Bwana we, moja kwa moja hadi nyumbani kwake alipokuwa anakaa, ambapo ndo kule nyumbani kwao sasa. Tulipofika pale akasalimia tu kidogo, nikamsalimia mama yake, nikamsalimia mwanangu pale. Hatimaye tukatoka pale. Akaniambia tuende hivi. Nikamwambia tunaenda wapi? Akaniambia hapana, ukikaa hapa nyumbani ni hatari. Mama mwenyewe unaona anang'ang'ana kwamba uweze kubaki hapa, lakini ni hatari. Na ninachoogopa mamangu asije akapata madhara. Naweza nikakuacha hapo akashangaa hata nyumba inachomwa. Alafu mama yangu bwana we. Nikasema sawa bwana. Ni kama nishakuwa mateka tena. Lakini moyoni mwangu nilikuwa nafurahi sana kwa kweli kuwa na Patrick. Nilifurahi kwa sababu kwanza watoto wangu wanazaliwa na baba mmoja. Tukaenda mpaka sehemu aliyokuwa ameiandaa, ilikuwa ni kwenye hoteli. Tukaingia pale, akaniambia hapa sasa unaweza ukatulia. Hakuna mjinga yeyote anaweza kukutafuta na kukupata hapa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo hapa nitakaa kwa muda gani? Akasema wewe tulia hapo hapo, mambo mengine niachie. Bana wewe. Akamaliza pale akaenda mishe zake. Usiku alipokuja, I say nilipigwa kazi siku hiyo. Nilipigwa kazi mpaka nikasema jamani, huyu mtu hajali kabisa kama mimi ni mama kijacho kweli. I say nilishindiliwa. Piga kazi sana. Tukawa tuko hoi sasa, tumejilaza tu sasa. Nilikaa pale kwenye ile hoteli siku 3 mfululizo. Pale sasa nani akawa amenunulia simu. Akaniambia yule ni mwanaume mshamba sana. Anafikiri mwanamke analindwa kwa kumfungia ndani. Achana naye mjinga yule. Wewe, wakati huo Tanok alishaenda kushtaki polisi. Ana RB na anatutafuta. Na taarifa zote hizo mimi nimepewa na dada yangu Nimena. Dada Nimena ndo amenipa hizo taarifa zote, kwa sababu ameniambia kwamba Tanok ameenda nyumbani, ameongea na wamekubaliana na baba kwamba waweze kunitafuta na kuniweka ndani. Kwamba waniweke ndani, ndio. I say, eti kwamba Patrick anashtakiwa kwamba amekuja kunyang'anya mke wa mtu ndani kwake. Sasa upande wa mama yangu, kwa sababu alielezwa vizuri kila kitu na dada Nimena, alikuwa ananisupport mimi kutoroshwa kwangu, kutolewa pale ndani. Kwa sababu nilikuwa napokea kipigo, nilikuwa nafungiwa ndani tu. Mama akawa ameelezwa, mama yeye akaelewa. Kwa hiyo mama akawa yuko upande wangu, lakini baba hakupenda kabisa ile hali. Kuambiwa eti mimi Nimetoroka na mtu mwingine, ilhali huyo mtu ambaye nimetoroka naye hajawahi kuja kujitambulisha nyumbani, hajawahi kutoa chochote. Lakini Tanok yeye alishalipa mahari na kila kitu na ndoa tumefunga, yani mimi ni mke wake halali. Baba hakutaka kusimamia. Baba hakutaka kusimamia huo ujinga. Aliona ni ujinga mkubwa sana. Yeye akaamua kusimama pamoja na Tanok ambaye ndo mkwe anayemuelewa. Na kiukweli ndo mkwe halali kwa sababu tuna ndoa naye. Baba ndo akachochea moto kweli kweli, akamwambia Tanok lazima uende polisi ili kusudi tufanye vyovyote vile hawa watu waweze kukamatwa. Wakishakamatwa wawekwe ndani. Mimi niko tayari huyo kijana afanywe chochote huko polisi. Bwana we, kasema hivi vita kweli imekuwa ngumu sasa. Dada Nimena hapo ameniambia kila kitu. Akaniambia kwa hiyo mkae kiumakini. Nikamwambia sawa. Zile taarifa nikawa nimempa Patrick wangu. Patrick akasema hebu sikiliza. Wewe usiogope chochote. Chochote kitakachotokea mimi nitajua na kisolve. Mimi siwezi kukaa kwa kujificha wala nini. Kesho yenyewe mimi naendelea na ratiba zangu kama kawaida kwa sababu mimi nataka urudi kazini. Ukae angalau hiyo miezi iliyobaki miwili sijui mmoja na ukae kazini ili kusudi upewe likizo kama likizo ya mtu anaenda kujifungua. Sitaki upoteze kazi. Nikamwambia nashukuru. Akaniambia mimi si nilikwambia kwamba nimemalizana nao kila kitu? Nikamwambia yeye uliniambia. Aliniambia kabisa kwamba wamemalizana nao na wamekubali kunipokea. Hata hicho kipindi ambapo nimeacha kwenda. Akasema wewe ngoja ya mambo yataisha tu. Kesho yake akaenda zake kwenye mishemishe zake, nikapigiwa simu na dada yangu Nimena, akaniambia bana, hivi unajua kwamba baba yake na Alda amekamatwa? Nikamwambia nini? Akaniambia ndio, Baba Selta amekamatwa. Hapo Baba Selta ni anamzungumzia Patrick hapo ambaye ndo baba wa mtoto wangu. Nikamwambia amekamatwa, yuko polisi. Nikasema hapo sasa wameniweza, hakuna namna. Itanibidi nitoke hotelini niende kufuata hizo taarifa za niweze kufuatilia kuhusu kukamatwa kwa bebi wangu ninayempenda. Kiachana na yule mwingine ambaye sijui kwanza kwa nini alinioa. Nikabidi nitoke hotelini niende. Kufika kule bwana Godson naye alikuwepo, Godson pale. Si unajua familia rafiki zile. Watu wapo pale, lakini Godson yeye hayuko upande wa baba yangu ya kwamba Patrick aweze kufungwa. Yuko pale, alikuwa amesindikizana na kina dada ni Mena, kina nani nani pale. Watu wako pale. Mimi nilifika pale nikamuita Godson pembeni nikamwambia wewe ulinifanyia makosa makubwa sana hapo zamani. Hebu naomba ufanye vyovyote vile mpenzi wangu aweze kutoka hapa. Kuna shida gani kwani? Mimi unajua nimekuja tu baada ya kusikia nimekuwa nawasindikiza lakini sijaelewa vizuri. Nikamwelezea kila kitu Godson. Akaniambia kumbe mambo ndo hayo. Hamna shida, hilo mbona limeisha. Mkuu wa kituo hapa mimi na yeye dam dam, hilo limeisha sasa hivi tu hapa anatoka. Basi kidogo akaingia ndani, akaenda huko akaongea na mwenyekiti wa kituo, mkuu wa kituo cha pale, wakaongea vizuri pale kila kitu, akamwambia kwamba amwachie. Wakatoa na pesa pale kabisa ili hao wengine nao waweze kunyamaza. Pale pale Patrick wangu akaachiwa, tukaondoka. Wakati tunaondoka, nani akawa Tanok akawa anasema nyinyi jifanyeni tu, lakini wewe huwezi jua, huwezi kukaa kwa amani hata siku moja. Bado nashughulika na nyinyi kwa ukubwa sana. Nyinyi jifanyeni tu kwamba mnajua, mnaelewa kinachoendelea sana. Nitawaonyesha. Sisi hao nikiwa kwenye gari ya Patrick tukaondoka zetu. Karudi hotelini. Kakaa siku mbili, nikarudi nyumbani, nikaenda sasa nyumbani kule kwa kina Patrick. Na kule nyumbani sasa kwa kina Patrick Ikawa ndio sehemu sasa ambapo mtoto wangu yupo. Kwa hiyo nikawa nafurahi sana kutokea pale. Nikawa naenda zangu kazini sasa. Nimeenda kazini, bwana we, Pwatei akaanza kunivaa. Wewe, nilikuwa nakuchora tu, taarifa zako ninazo. Kumbe wewe ulikuwa unatoka na mume wangu, mpaka sasa hivi mume wangu hanitaki tena. Wewe ungejua nilivyotoka mbali na mume wangu, wewe nitakumaliza tu wewe. Wewe nitakumaliza siku moja. Akanifokea sana. Mimi nikawa nanyamaza tu. Kila siku ananipiga piga mabiti. Tukakaa mpaka ule mwezi wa 8 ukaisha. Tuko sasa mwezi wa 9. Tarehe zinaelekea elekea hapo. Oh, wewe ngoja tu. Kwanza hiyo mimba yako hiyo, daa yake nitoe na kuchoma kisu cha tumboni nikuue ufe. Mimi nimetoka mbali sana na huyu mwanaume. Patrick tumetoka naye mbali kitambo sana. Alafu najifanya umemkamata. Sijui ni kwa madawa umemloga, sijui mauchawi gani. Akawa anaongea pale. Aisee, nilishindwa kunyamaza, nikamwambia Pwatei, hebu naomba nikwambie kitu. Uniambie nini? Wewe fala tu, sijui nini? Maneno kibao. Nikamwambia naomba tu niongee unisikilize kidogo. Patrick mimi na yeye tumeanza kitambo sana. Wewe unasema mlionana sijui chuo chuo huko. Mimi niko sekondari, tuko naye. Na kuna mambo mengi ambayo huyajui. Muulize atakwambia. Lakini ukibahatika kuongea naye vizuri, mwambie akupe uthibitisho. Uthibitisho utakaouona ndipo utakapoamini kwamba wewe umeingilia penzi letu. Ah, we ngoja tu, mimi siwezi kushindwa na mtu kama wewe. Ngoja uone. Kaingia huko, kaja swika, kaitoa wapi, kaja na bisibisi. Na kutoboa hilo tumbo wewe, we ngoja. Akaja na wenzake wengine pale pale kazini. Wakaanza kunivamia pale. Amerusha bisibisi hivi hapa ili nichome, mimi nikaikwepa. Ikaenda ikachoma kwenye meza hivi afu ikawa shida kutoka. Nikasema jamani, mtu ana nguvu kiasi gani mpaka anachoma bisibisi kwenye meza mpaka nikasema kweli huyu amenuia kuniua. Nikaona sio shida, nikamvaa bwana. Nikamvaa pale nikamng'ata shingoni. Na mimba yangu hapo kubwa. Sikufanikiwa kumudu aisee. Aligeuza, alinipiga, piga puani, piga mateke, piga na wenzake pale wanacheka pale wanafurahi, wananiongezea na wao kunipiga. Nikawa nalia pale, damu zinanitoka. Jamani. Kelele nilizopiga ziliibua watu wengine kwenye ofisi mbalimbali. Wakawa wanakuja pale. Kidogo akaja mkuu wa idara. Akaja pale, wewe ni wapumbavu, mnafanya nini hapo? Mnajua hayo mambo hayo? Hivi mnamuona huyu mtu ni mjamzito mnafanya hivi? Haya. Akifa hapa hiyo kesi mtaondoka nyinyi wenyewe kuijibu. Mimi nikawa niko chini pale natokwa na damu puani, mdomoni. Ah jamani, nilisikia tumbo likiniuma sana, nikawa nasikia damu zinanitoka huko katika sehemu zangu za siri. Pale wao wakawa wametawanyika, wamekimbia. Kila mtu ameondoka pale anaogopa. Pwatei ameondoka, anasema yeye ngoja alife kwa sababu alinipiga mpaka mateke tumboni. Mi pale nikapakizwa haraka kwenye gari la yule mkuu wetu wa idara, nikawaishwa hospitalini. Hali yangu ilikuwa ni mbaya. Baadaye nilishangaa nikizinduka, tumboni hamna mtoto. Pembeni namuona mama yake Patrick, namuona na daktari. Nikasema Mungu wangu, kuangalia namuona dada yangu nimena analia. Nikasema jamani, nimepoteza mtoto wangu. Nimepoteza mtoto wangu. Nilianza kulia pale. Wakaniambia unalia nini? Nikamwambia mbona dada yangu amelia, mtoto wangu yuko wapi? Nikamwambia mtoto wako yuko salama. Ila tu alikuwa amezaliwa akiwa na amebanwa sana masuala ya pumzi, kwa hivyo alikuwa amewekwa kule kustuliwa, kubustiwa na ameshazinduka. Sasa hivi tu mtoto wako analetwa hapa. Nikamwambia kwa mnasema ukweli? Akasema ndio. Kidogo pale wakati tunaongea mtoto wangu akaletwa. Jamani, nilifurahi nyie. Unajua nilifurahi. Nimepata mtoto mwingine. Mtoto wangu naye huyu alikuwa ni wa kike.
Nikapenda sana, nikafurahi, nikasema huyu namuita Bahati. Nikasema kwa kweli mtoto wangu huyu namuita Bahati. Nikamuuliza baba yake nani? Nikamuuliza Patrick. Au neno jina Bahati sio zuri? Akasema jina ambalo umelichagua wewe mimi sina noma nalo. Bahati ni jina zuri kwa mtoto wa kike kwa sababu tunamwandalia bahati mbeleni. Basi tukawa tunafurahi pale. Nikamwita Dani Nimena, nikamuuliza kwani unalia? Akaniambia nilikuwa nakuonea huruma sana. Kidogo ningekupoteza mdogo wangu. Umezaa kabla ya tarehe kwa sababu ya kipigo, pole sana. Dani Mena akawa ananionea huruma pale, nikasema da. Nikawa bana, nikamwambia bana usilie, yamepita hivyo. Tukatoka pale hospitalini salama, na Patrick alikuwa ameelezwa kila kitu ambacho nilichofanyiwa, kilichotokea kule ofisini. Akasema hapana, siwezi kuacha hivi hivi. Akaenda akawakamata, akamkamata yule Pwatei akamweka ndani na mtoto wake akamchukua akamleta, tukawa tunaishi naye kule kwa mama yake. Kwa hiyo pale nyumbani kuna watoto watatu wa Patrick. Kukawa kuna mtoto aliyezaa na Pwatei na watoto wangu wawili. Kakaa pale, akamweka ndani siku kadhaa hivi. Anaambiwa sasa pale anapaswa apandishwe kizimbani ili akashtakiwe kwa kosa la kutaka kuua. Baadaye siku zikaenda yuko ndani tu. Nikasema hapana, huyu mtu mimi namuonea huruma. Kwanza niko na mtoto wake pale. Nikamwambia twende tukamjulia hali kwanza kule mahabusu alipo. Unajua hapo yuko mahabusu kinyume cha sheria, siku zimeenda nyingi. Alipaswa ameshapandishwa kizimbani, lakini kwa sababu ya connection ya Patrick, Pwatei akawa anakaa muda mrefu pale. Akaambia ulitaka kuniulia mtoto. Tukafika, nikafika kumsalimia pale, nikamwambia bana, shoga yangu nisikilize. Mimi binafsi nimekusamehe. Ni kweli ulitaka kuniua, lakini najua ni hasira tu. Ulitaka uniulie mtoto wangu, lakini mimi naishi na mtoto wako kwa amani na tunaishi kwa furaha. Na siku hiyo nimeenda kule, nilikuwa nimeenda na mtoto wake pia. Katoto kake kananipenda, kanikumbatia, kananiita mama. Kwa hiyo tukawa akafurahi jinsi ambavyo nilivyokuwa na mtoto wake. Nikamwambia mimi nimekusamehe, na sasa hapa kilichonileta hapa, nataka nikwambie, nataka niongee vizuri sana na Patrick akusamehe uweze kutoka. Mimi nimekusamehe, najua ni hasira, lakini ukweli ni kwamba mimi na Patrick ni wapenzi wa siku nyingi sana. Tuliongea pale, alikuwa na jazba, lakini baadaye akapoa. Nikamwambia bana, mimi nambembeleza sasa hivi hapa. Nikaongea, nikatoka nje, nikamuita nani Patrick, akaja pale tukaongea, nikamwambia nakuomba umwachie huyu, ni mama wa mtoto wetu huyu hapa. Mtoto wake ni kama mtoto wangu. Sio vizuri kumweka ndani. Fanya utaratibu umtoe. Akasema basi ngoja nitaangalia. Wakawa wamesalimiana pale, basi tukatoka, sisi tukaondoka. Kweli siku mbili baadaye yeye Pwatei akaruhusiwa kutoka pale kituoni, akaachiwa kutoka mahabusu. Akaja akawa anadai mtoto wake kwamba aweze kumpewa. Patrick akasema hawezi kumpa mtoto, aendelee na ratiba zake, kwanza ni muuaji, hana adabu, mambo kibao. Kwa hiyo nikawa sasa mimi naishi na watoto wote wa pale, watoto wote nikawa naishi nao mimi. Kwa kweli tulikuwa tunaishi kwa furaha, furaha tu kabisa, hata haina shida. Sasa upande wa Tanok akawa hajamaliza, akasema hapa kuna siku tu. Nikasema hapa sasa, kwa sababu anaendelea kututishia, ngoja. Mimi nikawahi nikaenda nikamtafuta Godson. Godson bana, pamoja na kwamba alishawahi kunitenda matendo mabaya huko nyuma, lakini ni mtu ambaye alionyesha kujuta na alionyesha kuwa na upendo, akawa ananipa ushirikiano kwenye kila kitu. Nikamweleza hali halisi ya mimi na Tanok tunavyoishi, japokuwa tayari nimeshamtoroka. Akaniambia hilo jambo ni rahisi, inabidi uende mahakamani udai talaka.
Nikamwambia mimi nina mashaka naweza nisitoboe kwa sababu Tanoki hataki kutoa talaka. Akasema mahakamani talaka itatoka tu kwa lazima. Ngoja nikutafutie mwanasheria mzuri nikuunganishe naye. Nani shemeji si yuko vizuri, anaweza kulipa? Nikamwambia hiyo haina tatizo kuhusu kumlipa, wewe nitafute tu mwanasheria ambaye yuko kwenye amebobea kwenye masuala hayo ya ndoa, matalaka, vitu kama hivyo. Kweli bwana Godson akaniunganisha na huyo mtu, nikamweleza vizuri Patrick pale. Patrick akakubali, tukaenda mahakamani. Lakini siku ya kwanza Tanoki alijaribu kukataa kuja. Alikataa kuja, lakini baadaye alipoitwa tena akaja mahakamani, tukasimama na pale nikashinda ile kesi. Akalazimishwa kunipa talaka, akanipa talaka. Aliponipa talaka pale, mimi nikawa nimefurahi sana. Tukakaa pale, hatimaye nikaenda sasa kufunga ndoa rasmi mimi pamoja na Patrick. Aisee. Tumefunga ndoa kweli, na dadangu Nimena alipata mume wake ambaye mume wake yeye alikuwa ni mfanyabiashara, wakawa wameoana. Tanoki akawa na kiburi tu na sisi, lakini ndo hakuna kitu cha kufanya kingine. Mimi sasa nikawa ndo mama wa watoto watatu, yani watoto wangu wawili pamoja na mtoto ambaye ni wa Patrick aliyepata na Pwatei. Tukafunga ndoa vizuri pale. Mama yake Patrick alikuwa ananipenda sana. Tukawa tumefunga ndoa na mimi tukawa tunaishi vizuri tu. Watoto wetu tunawapenda wote. Na siku zinaenda, nimerudia sehemu ambapo ya mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Kwa upande wa Pwatei, aisee kwa kweli ana hasira. Lakini ndo hivyo, aliamua tu kuyamaliza kwa sababu aliona anaishi vizuri na mtoto wake. Mpaka leo hii mambo yetu yanaenda vizuri. Kiukweli nilifikia kipindi nikaacha kazi. Nikaacha kazi, nikawa niko busy kumpa kampani sana mume wangu kwenye biashara zake. Biashara alizokuwa anazifanya, nikawa mimi nakuwa kama msaidizi wake mkubwa kwenye biashara zake. Kila biashara aliyoianzisha mimi ndo nilikuwa mfuatiliaji mkubwa. Tunafanikiwa na maisha yanaendelea. Tumejenga nyumba yetu nzuri, sasa hivi tunaishi. Na sometimes tunaishi pamoja na mama yake Patrick. Maisha yetu yana furaha mpaka leo, japokuwa nilipitia vipindi vingi sana vigumu, vipindi vya kulia na kucheka. Lakini hatimaye mwisho wa siku, mtu niliyempenda sana miaka hiyo, nashukuru Mungu ndiye naishi naye mpaka leo. Bana, kufikia hapo mimi sina la ziada sana ndugu zangu. Niko tayari mnikosoe mahali ambapo nilipofanya vibaya, na niko tayari pia, nitafurahi pia kama mtanipongeza kama kuna sehemu nilipatia, kama kuna mwenzetu hapa alipatia kitu au alikosea, basi maoni yenu. Naamini inawezekana ukawa umeenjoy pia simulizi yangu hii. Naomba usiache kulike, usiache kucomment hapo chini. Kumbuka kwamba simulizi hizi tunazileta kwa ajili ya kuelimisha, kufurahisha. So usiache kufurahi, kuonyesha furaha yako. Usiache pia kutoa maoni yako kwamba labda umejifunza kitu, ukaonyesha jinsi ulivyojifunza, ukaonyesha jinsi ulivyofurahi na mambo kama hayo. So natumai kuona majibu kutoka kwenu. Natamani sana kuona maoni yenu. Bana, mimi ni waage, niwatakie kila laheri ndani ya makala simulizi, lakini niwaambie pia mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Kwa hiyo kama ni mtu bado hujajiunga kwa kubonyeza subscribe, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii ili kusudi uwe mwanafamilia uweze kupata simulizi kama hizi nyingi kila wakati. Usiache pia kushare kwa wenzako ili wenzako nao waweze kufurahi. Sina la ziada, nawatakia kila laheri, tukutane katika simulizi nyingine. Bye bye.